Mashamba kwa taifa lililo kubwa. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba kwa taifa lililo kubwa. Hata taifa.
Huu hapa mbele yako ni mzinga wa kisasa. Huu ni kwa ajili ya nyuki wakubwa, lakini baada ya kuwa tumeutega, kwa bahati nzuri waliingia nyuki wadogo. Kwa hapa tulipo, humu ndani mna nyuki wadogo. Na jinsi wanavyoweka masega wanaweka wenyewe.
Wanaweka wenyewe.
Hicho kimeweza kufanya vizuri sana baada ya kukopesha milioni 16 ambazo zimeweza kutupatia kiwanda kile pale nafikiri unakiona, na pia tumeweza kuwa na bidhaa kama hizi, tumekuwa na mashine zetu mbalimbali.
Kwa ajili hiyo tunaweza kuzitoa mpaka nje ya mkoa wetu wa Katavi. Karibu sana mkuu wa mkoa.
Tunaandalizi vikuka kila kitu mpaka mwisho.
Hii inashona kila kitu mpaka mwisho.
Ndiyo. Na tunaishukuru halmashauri yako kwa kutuwezesha mikopo ya wanawake ile ya 10%.
Wenye ujuzi wa kushona hivi mko wangapi?
Niko peke yangu.
Peke yako.
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Yaani huu ni uongezaji wa bidhaa yani ambao ni bora kuliko umepitiliza.
Asante, nashukuru.
Na ni vitu vizuri sana. Ukikuta hii imewekwa vizuri, kifungo umeshaweka au zipu, ukaweka na kalebo hapa, alafu ikafungwa kwenye mfuko vizuri.
Kama hii hapa nishazifunga.
Ikishafungwa hivyo unauza bei gani?
25,000 moja.
25,000.
Hii hapa 30,000.
Hii ni ile ya kumwaga.
Ile ya kumwaga ndio.
30,000.
Ndiyo.
Sasa hapa kingine mnachotakiwa kumsaidia au kuwasaidia hiki kikundi ni kuweka lebo. Yaani mtu akihitaji, mfano mtu anahitaji aweke dukani kwake, anahitaji nyingi, labda kama hizi anahitaji pisi labda 200. Anampataje huyu? Atakuwa hana namna, atakuwa anasononeka tu. Nilimuona kwenye maonyesho ya Nane Nane lakini sijui nampataje. Kwa hiyo bado naendelea kusisitiza swala la kuwatambulisha wajasiriamali wetu.
Kuna hereni, kuna bangili na mikufu pia. Karibu sana.
Hongera sana.
Mwanamke mwenye utalii wa ndani ni sawa na smartphone yenye bando. Mwanamke asipokuwa na utalii wa ndani ni sawa na smartphone isiyokuwa na bando. Baba hawezi akaperuzi, atalala tu. Mwisho wa siku atapata mawazo na kuanza kuwaza misukosuko ya kazi ya mchana kutwa. Hivyo nashauri wanawake wawe na utalii wa ndani. Karibu sana mheshimiwa, nina mikufu mizuri nyeupe.
Kwa kweli vitu vyako ni vizuri mno. Vina quality ya hali ya juu.
Asante, asante.
Mungu akubariki na uendelee kwa sababu hii ni umethubutu na umeweza.
Asante. Asante.
Sasa kilichobaki ni kusonga mbele.
Asante.
Pia tuna mbuzi, tuna kuku, tuna kondoo, tuna bata, tuna sungura na kanga, dagaa, kuna kuhe pamoja na samaki wengine.
Tunashukuru sana mkuu wa mkoa, kulingana na hamasa zako ambazo umekuwa ukizifanya, wananchi wa wilaya ya Tanganyika tumeitika, tumehamasika na upandaji wa teknolojia wa sentimita 60 mstari na mstari na 30 kwa shina na shina. Karibu sana.
Kwa hiyo wakielekeza, basi maana yake ni kwamba ukilima kwa kufuata vile walivyoelekeza, ni kweli ile tija utaipata. Kwa hiyo kwenye pamba endeleeni kuzingatia yale maelekezo yaliyotolewa na wataalamu na tija tutaendelea kuiona. Mwaka huu najua tija ya pamba imeongezeka sana kwa maana uzalishaji kama ulivyosema eka moja kilo 900 na hujawahi kupata hiyo.
900.
Siku zote unapata kidogo kidogo.
Sijawahi, nilikuwa sijawahi.
Na hapo bado, hapo ni mwanzo tu, itaongezeka zaidi.
Ndio.
Wewe ni kuendelea kusikiliza maelekezo ya wataalamu na kuchangamkia fursa za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Mimi naitwa Abdalla Selemani Kakoso, ni mdau wa shughuli za ufugaji wa nyuki. Ninafuga na ninachakata. Hapa tuna asali wa nyuki wadogo, tuna asali wa nyuki wakubwa, lakini tuna asali ya masega, tuna asali iliyochanganywa na karanga. Kila hii inasaidia, inaongeza heshima ndani ya ndoa. Ni pamoja na hii asali ya masega.
Kwa hiyo chupa nzima unaweza ukala na hizi karanga zake.
Unakula na hizi karanga zake. Lakini tunashauriwa tule asali kwa sababu asali inatoa sumu mwilini. Kuna baadhi ya watu wanaenda wanalima chenyezi, wanapiga madawa, jioni wanapeleka sokoni.
Kisha peleka sokoni, asubuhi yake tunanunua. Bado kuna zile sumu ya hii. Faida yake ina faida mbili. Faida ya kwanza, ukiwa unatafuna, kuna baadhi ya watu wanatoka fizi kwenye meno, inasaidia, lakini inaongeza heshima ya ndoa. Ndio kazi yake kubwa pia.
Kwanza niseme mkoa wa Katavi ni mkoa wa kilimo. Ni mkoa ambao una fursa kubwa katika sekta ya kilimo chenyewe, lakini sekta ya ufugaji au mifugo, pia na sekta ya uvuvi. Tukichukulia tu sekta mojawapo ya kilimo, tuna eneo linalofaa kwa kilimo na tuna eneo pia linalofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Eneo linalofaa kwa umwagiliaji ni takribani hekta karibu 950,000 na pointi. Lakini mpaka sasa hivi bado tunalima kilimo cha umwagiliaji wa asili, kwa maana ya wakati wa mvua mabonde yale yanamwagiliwa kupitia maji yanayotiririka kutoka kwenye mito yetu na mikondo mbalimbali ya mifereji. Mpango wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba mabonde yote yanayofaa kwa umwagiliaji yanawekewa miundombinu ya umwagiliaji na yaweze kutumika mwaka mzima. Tayari tunazo taarifa kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo kwamba bajeti kubwa kabisa imetengwa kwa mkoa wa Katavi kwa ajili ya swala la umwagiliaji. Kwa hiyo tunatarajia msimu unaokuja miradi hii itakuwa imeshakamilika ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji, na msimu wa kilimo utakaoanza Oktoba mwaka huu 2022, naamini kabisa kuna mahali fulani ndani ya mkoa wa Katavi katika halmashauri zetu tano tutakuwa tumeanza kilimo cha umwagiliaji. Hiyo ni moja kati ya mambo yatakayowezesha kufikia ongezeko la tija la 10% ifikapo mwaka 2030 kama ilivyo kauli mbiu yetu ya Agenda 1030, kilimo ni biashara. Kwa hiyo hilo ni moja. Kwa maana ya fursa hizo zilizopo kwenye sekta ya mifugo, tuna mifugo na tuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya ufugaji. Tuna ranchi zilizotengwa, tuna pia maeneo yaliyotengwa kwenye matumizi bora ya ardhi kwa maana kupitia vijiji vyetu. Kwa hiyo tuna hekta takribani 800,000 ambazo zimetengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji. Tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Rukwa, tuna mito kadhaa na tuna mabwawa ya kutengeneza kwa ajili ya swala la uvuvi. Nako kwenye sekta hiyo pia mkoa wa Katavi tuko vizuri. Kwa hiyo kwa maana ya fursa zilizopo ndani ya mkoa wa Katavi, ukipita kwenye mabanda yote matano ya halmashauri zetu utakuta bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na sekta hizo. Lakini pia utakuta uchakataji wa bidhaa hizo. Zipo bidhaa ghafi, lakini zipo bidhaa zilizoongezwa thamani. Utakuta pia kuna maonyesho ya mashine mbalimbali za kuongeza thamani ya mazao. Utakuta kuna ufungashaji wa hali ya juu ambao umefanyika na unaonyeshwa hapa namna wanavyofanya kwenye makundi hayo mbalimbali, lakini na kwenye wakulima au wajasiriamali mmoja mmoja. Kwa hiyo kama ilivyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya maonyesho ya Nane Nane kwamba Agenda 1030 kilimo ni biashara. Mkoa wa Katavi tumeanza na tunaendelea. Tunataka kuhakikisha itakapofika mwaka 2030 sio 10% peke yake, tuwe tumepanda kufikia asilimia takribani 25 ya nyongeza kutoka hapa tulipo. Nasema hivyo kwa sababu uwezo wa kuzalisha mazao kwa wingi tunao. Nikikupa tu takwimu za mwaka huu tulionao au msimu tulionao, tumevuna tani takribani 950,000 za mazao ya chakula, na mahitaji yetu kama mkoa ni tani takribani 349 hivi. Kwa hiyo kuna tani karibia 540,000 ambazo ni ziada kwa mahitaji ya mkoa, na hiyo ziada inatumika kulisha mikoa mingine ndani ya nchi ya Tanzania, lakini na kulisha nchi jirani. Ukipita pia hapa kwenye mabanda ya mkoa wa Katavi utaona namna ambavyo wakulima wetu wanatoa ushuhuda wa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa maelekezo na usimamizi kuhusu bei za mazao, lakini kuhusu tija kwenye kilimo. Na wakulima wetu katika hiyo ziada iliyopatikana wameweza kuuza kwa bei nzuri mwaka huu kuliko ilivyowahi kutokea tangu nchi yetu imepata uhuru. Gunia la mpunga limeweza kuuzwa kuanzia wakati mavuno yanaanza lilianzia 60,000 mpaka sasa hivi limefika zaidi ya 100,000. Lakini miaka ya nyuma mpunga ulikuwa unauzwa kuanzia 20,000, 30, 35, ikienda juu sana inaishia 45,000. Lakini mwaka huu wamepata soko zuri. Sio kwa mpunga peke yake, kwa mahindi pia, kwa maharage na kwa mazao mengine yote. Kwa hiyo hizo jitihada za serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba kilimo biashara kinaonekana kwa mkulima anayelima.
Kwa kweli mwaka huu kimeshaanza kuonekana, na ndio maana anasema nina uhakika itakapofika mwaka 2030 tutakuwa tumekuwa sio kwa 10%, ni zaidi ya 25%. Tuna mazao ya biashara na mazao ya kimkakati. Kuna pamba inalimwa katika mkoa wa Katavi, kuna karanga zinalimwa, kuna korosho, kuna alizeti, kuna kahawa, kuna maharage, kuna ufuta, kuna choroko, kuna soya, kuna pilipili, kuna ndizi na kuna matunda, kuna maparachichi, kuna hizo ndizi, kuna machungwa. Naweza kusema mkoa wa Katavi umebarikiwa sana. Mazao mengi yanaweza kumea kule na yanavunwa vizuri sana. Makundi yote, kwa maana tukirudi kwenye swala la lishe, tukirudi makundi yote yanayohitajika ya chakula kwa afya bora ya mtu mzima, kwa afya bora ya mtoto, yanapatikana ndani ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo nitoe wito na niwakaribishe sana wananchi wote hapa Mbeya waliotoka maeneo tofauti na wanaotoka hapa na wale tuliotoka nao Katavi, wahakikishe wanapita kwenye mabanda ya halmashauri zetu tano za mkoa wa Katavi ili waweze kuja kuona shughuli mbalimbali zinazofanyika na uwezeshaji mbalimbali unaofanyika katika sekta ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Lakini lingine niwakaribishe sana mkoa wa Katavi, tuna fursa nyingi kwenye sekta hizi hizi tu peke yake. Nikizungumzia kwa hizi sekta ambazo tunazionyesha hapa kwenye Nane Nane, tuna fursa ya uwekezaji kwenye kilimo, kwa maana kulima kwenyewe kama mkulima unaweza ukalima, kwa sababu tuna mpango wa kufungua mashamba makubwa na tumeanza na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ambako tayari tumefungua eneo la uwekezaji wa mashamba makubwa au block farms ambazo zitakuwa zinalima mazao mbalimbali. Kuna alizeti, kuna soya, kuna ngano, kuna chikichi na mazao mengine mengi. Kwa hiyo niwakaribishe kwa sababu sekta ya kilimo imejipanga kufanya uwekezaji mkubwa katika kilimo. Lakini pamoja na hilo, unaweza ukawekeza kwenye usafirishaji wa mazao ya kilimo. Kwa maana kwamba unaweza ukawa na chombo chako cha usafiri kama lori au chombo kingine chochote kinachoweza kubeba mazao. Utapata faida kubwa sana ndani ya mkoa wa Katavi kwa sababu mazao yapo kwa wingi. Unaweza ukawekeza kwenye viwanda, uchakataji wa mpunga kuwa mchele, mahindi kuwa unga, muhogo kuwa unga, karanga kuwa siagi ya karanga na vitu vingine vingi. Kuna uchakataji pia wa asali. Nao unaweza kuanzisha kiwanda cha kuchakata asali na kuifungasha vizuri na kuiuza. Hiyo ni fursa mojawapo. Tukija kwenye sekta ya mifugo, unaweza ukawekeza kwenye kufuga, unaweza ukawekeza kwenye kunenepesha mifugo na kupata mifugo kwa ajili ya nyama. Unaweza ukawekeza kwenye uchakataji wa maziwa na ukapata manufaa makubwa na ukawa umewasaidia wafugaji wetu. Lakini pia unaweza ukawekeza kwenye ngozi ukapata manufaa. Unaweza ukawekeza kwenye kuchakata nyama na kusafirisha ndani ya nchi na nje ukawa umepata pia manufaa. Lakini pia kwenye swala zima la kilimo unaweza ukawekeza kwenye uandaaji wa chakula cha mifugo ya aina mbalimbali, kiwemo ng'ombe, kiwemo kuku, samaki na kadhalika, na bado ukapata manufaa makubwa kwa sababu malighafi zote za kuzalisha chakula cha mifugo zinapatikana ndani ya mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi una fursa nyingi. Tukija kwenye uvuvi, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Rukwa, tuna mito mikubwa mbalimbali, lakini tuna ufugaji wa mabwawa. Mifano imeonyeshwa kwenye mabanda yetu yote ya halmashauri tano, unakuta kuna eneo la ufugaji wa samaki. Kwa hiyo ukichanganya vyote hivyo na kwenye sekta ya uvuvi pia tumo, kuna uvuvi wa samaki migebuka, kuna dagaa almaarufu dagaa Kigoma, lakini tunasema dagaa wa ziwa Tanganyika, lakini pia kuna kuhe, kuna kamongo na samaki wa aina nyingine kama ngege, perege na kadhalika, vyovyote utakavyoita, lakini ni aina hiyo hiyo ya samaki perege. Mkoa wetu Mheshimiwa Rais ameufungua sana. Unapotoka Dar es Salaam bandarini, unatembea kwa lami, kwa bajaji mpaka unafika Mpanda, makao makuu ya mkoa wa Katavi, na kutoka pale unaweza ukaenda sehemu nyingine yoyote ndani ya mkoa wa Katavi kwa kupita kwenye lami. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumefunguliwa, lakini tumefunguliwa zaidi kwenye ziwa Tanganyika. Tuna bandari ya Karema ambayo sasa imeshakamilika kwa 99% na hivi karibuni itazinduliwa na Mheshimiwa Rais na itaanza kutoa huduma. Hiyo nayo ni fursa nyingine ya uwekezaji na biashara kwenda nchi jirani, nchi ya Kongo, nchi ya Burundi ambayo tunapakana nayo na tunashare ziwa Tanganyika, lakini na nchi nyingine kama vile Zambia, Malawi na kadhalika. Kwa hiyo tunaposema Katavi imebarikiwa, ieleweke kwamba imebarikiwa kweli. Na Kubarikiwa huko ni huu uwekezaji ninaousema, ni hizi fursa tulizozisema, na halmashauri zetu zote tano, tukianza na halmashauri ya manispaa ya Mpanda, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe pamoja na Mlele. Ukifika huko kila kitu nilichokitaja na unachokiona kwenye mabango na ndani ya mabanda haya vipo vimesheheni na wananchi wetu wanafanya kazi hizo. Niwakaribishe sana kwenye mabanda, lakini niwakaribishe mkoa wa Katavi. Tuko tayari kupokea wawekezaji wa ndani na wa nje kwa ajili ya kuongeza tija. Kwa kweli ukija Katavi utashangaa. Unaweza ukajiuliza ulichelewa wapi, kwa nini hukujua Katavi mapema? Lakini niseme bado hujachelewa. Hata ukija kuanza sasa hivi bado tija inapatikana, na serikali imejizatiti kuhakikisha kwamba inakuza hizo sekta zote. Uwezeshaji wa hali ya juu umeshaandaliwa kama nilivyosema, kwenye umwagiliaji, kwenye mifugo na kwenye uvuvi. Uwezeshaji mkubwa umeandaliwa, bajeti zimeandaliwa, na kwa kweli tutawawezesha vya kutosha kabisa wale wote ambao wako tayari kujiunga na sekta hizo. Niwakumbushe pia tuko katika kipindi cha sensa. Wananchi wote wa mkoa wa Katavi wahakikishe tarehe 23 ya mwezi wa 8 wanahesabiwa sehemu ambako wamelala. Makarani watapita wanawahesabu kwa maana kuchukua takwimu mbalimbali ambazo makarani wetu watakuwa wanauliza maswali na kujibiwa na kuingiza kwenye mifumo ya serikali. Kwa hiyo hata mmoja asikose kuhesabiwa, kwa sababu akihesabiwa, tukijulikana idadi yetu ndani ya mkoa wa Katavi, tukijulikana idadi ndani ya nchi ya Tanzania, itatusaidia kujua tuko wangapi na mipango yetu ya maendeleo ipangwe kulingana na idadi yetu. Mipango ya kihuduma na yenyewe ipangwe kulingana na idadi tuliopo. Kwa hiyo wote tuwe tayari tarehe 23 tuhakikishe tumehesabiwa na makarani na tumejibu maswali kwa usahihi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sensa kwa maendeleo. Agenda 1030. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mohamed Ramadhani, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nsimbo, iko mkoa wa Katavi. Naomba niwakaribishe wawekezaji, wadau na wafurukutwa wote wanaopenda kuwekeza kwenye kilimo. Hapa Nane Nane tumekuja kuonyesha vitu anuai ambavyo viko kwenye sekta za uzalishaji, kwa maana mazao ya kilimo pamoja na teknolojia zake, mazao ya mifugo pamoja na mazao mbalimbali yanayotokana na usindikaji wa yale mazao ya kilimo pamoja na mifugo. Lakini huko tunakotoka, kwa maana halmashauri ya Nsimbo, tuna uwekezaji mkubwa. Tumetenga maeneo kwa ajili ya wawekezaji, tunaendesha mashamba darasa na tuna viwanda mbalimbali kikiwemo kiwanda cha maziwa ambacho kinaweza kikachakata zaidi ya lita 20,000 kwa siku. Kwa ni waombe ndugu jamaa na marafiki wote wakaribie eneo la halmashauri ya Nsimbo kwa ajili ya uwekezaji pamoja na kuendelea kujifunza mambo mbalimbali.
Naitwa Catherine Mashala, ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mpimbwe. Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha kwenye banda letu la halmashauri ya Mpimbwe ambalo tumeleta bidhaa mbalimbali zinazopatikana kwenye halmashauri yetu ya Mpimbwe, ambayo zaidi ni mazao ya chakula lakini pia ya biashara. Kwa ujumla, halmashauri ya Mpimbwe inajulikana sana kama bonde, na ni kwa sababu ni bonde limepitwa kwenye bonde la Ufa. Lakini pia eneo lile ni maarufu kwa uzalishaji wa mazao mbalimbali. Lakini sisi kama halmashauri ya Mpimbwe tuna mazao ya mkakati ambayo ni mahindi, lakini tuna mpunga, tuna alizeti na ufuta ambayo tunayazalisha kwa wingi. Na kiufupi, kwa nini halmashauri ya Mpimbwe? Ni kwa sababu kwanza mazao au ardhi iliyoko pale bado ina rutuba ya asili. Kwa hiyo kimsingi tumeendelea kuongeza tija na mapato yanayotokana na kilimo kwa sasa tunaweza tukasema yanazidi kuongezeka. Kwanza angalau bilioni 1 inapatikana kwenye eneo la sekta ya kilimo, na kimsingi kwa mwaka huu tumeweza kuongeza mapato kupitia hiyo sekta ya kilimo kutoka bilioni 1.6 na sasa tumekwenda bilioni 2.5 ambayo yote ni yanatokana na kilimo. Lakini eneo lile pia tuna mifugo, tunafuga mifugo mbalimbali ambayo nayo ni tija kwa wakulima wetu. Hata hivyo tumeweza kuboresha eneo hili la kilimo Kwa maana ya kuongeza sasa umwagiliaji kilimo cha kiangazi na masika, na tuna eneo letu la kimkakati liko pale Kilida ambalo tunataka na lenyewe lituletee tija kwa wakulima wetu. Tunawakaribisha sana. Eneo la Mpimbwe lina fursa nyingi, kubwa ni hiyo ya kilimo. Tuna mchele safi unaopatikana pale kutoka kwenye mbegu maarufu za Kalamata na Mabeyenga. Mchele huu hauuzwi tu hapa Tanzania, unauzwa mpaka nchi za nje. Tuna majirani zetu Uganda, tuna majirani zetu Kongo, mpaka Sudani mchele huu unafika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ili uweze kuwekeza kwenye kilimo, lakini pia kujionea fursa mbalimbali zinazopatikana eneo la Mpimbwe. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Sofia Kumbuli, mimi ni mkurugenzi kutoka Manispaa ya Mpanda iliyopo mkoani Katavi. Ya sisi pia Manispaa ya Mpanda tuko hapa na banda letu tukiwa sambamba na wajasiriamali wetu, lakini wakulima, wafugaji wa mifugo, lakini pamoja na samaki na kuku, mahususi kwa ajili ya kuonesha maonesho haya Nane Nane ambayo tunatoa elimu ya kilimo lakini na ufugaji bora. Sambamba na hilo tuko na hawa wajasiriamali. Wajasiriamali hawa asilimia karibu 90 yote tunawezesha sisi Manispaa ya Mpanda, na kwa mwaka huu tayari tumeweza kuwawezesha kwa jumla ya pesa milioni 744, lakini pia ikiwemo marejesho milioni 400 na za kawaida za kila siku ni milioni 300. Nikija kwa wajasiriamali, hawafanyi tu ujasiriamali kwa kuuza, kwamba kuna mazao mbalimbali ya nyuki, karanga, alizeti, yote yameongezewa thamani. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo ipo katika vibanda vyetu ni uchakataji wa uongezaji wa thamani ya mazao hayo. Lakini ikija kwenye kilimo, sisi kama Manispaa ya Mpanda, kama ambavyo nimeeleza katika nyanja mbalimbali kwamba tumeweza kushiriki kilimo na mavuno, tuko na ziada ya mavuno yale. Sambamba na hilo, tuna sehemu ya umwagiliaji ambayo kwa mwaka huu sisi kama manispaa yenyewe ina gharimu bilioni 5.7, lakini sisi kama manispaa tumeweza kuchangia milioni 15 za awali, lakini bado tunaenda kupeleka milioni 15 zingine kwa ajili ya kuendelea upimaji wa sehemu zile kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo niwaalike watu ambao wako nje ya manispaa ya Mpanda, moja, kuja katika mabanda yetu leo kuja kuona mambo mbalimbali ambayo wanaonyesha hapa wajasiriamali wetu, lakini pia mifugo na bidhaa zitokanazo na mifugo ambazo zimeongezwa thamani kwa ajili ya kumfanya huyu mkulima, lakini mwananchi huyu anayejishughulisha na ufugaji kuweza kupata kipato, sio yeye tu, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Lakini bado nialike, kwa vile nimepata chance hapa kwamba tarehe 23 sisi tunaenda kufanya sensa. Tayari watu wangu wako katika maeneo mbalimbali kuhamasisha, lakini wananchi sasa waweze kuuliza maswali mbalimbali kuweza kujua ni nini ambacho kitatokea siku ya tarehe 23. Lakini leo kubwa wajitokeze kwa wingi sana kuhesabiwa siku hiyo tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 siku ya Jumanne. Kazi iendelee. Asante sana.
Mimi naitwa Teresia Irafai, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mlele. Ni halmashauri ambayo imeshika nafasi ya pili kwa mapato kitaifa katika halmashauri 184 zilizoko Tanzania. Na hii inatokana na mapato yanayotokana na kilimo pamoja na masuala ya wanyamapori na misitu. Na kilimo sana sana zaidi ya bilioni 1 na milioni 200 yanatokana na ushuru unaotokana na kilimo. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika banda la halmashauri ya Mlele lililoko katika maonyesho haya ya Nane Nane jijini Mbeya. Mtakutana na mpunga unaolimwa kwa ubora wa hali ya juu, lakini pia utakutana na zao la karanga. Mazao yetu mawili ni mazao ya kimkakati, zao la mpunga na zao la karanga. Lakini pia tuna zao lingine la kimkakati la kilimo cha alizeti, na tuna block farm program ambayo tunategemea sasa kwa mwaka huu wa fedha tuweze kuingiza fedha zaidi na tuweze kuwawezesha wakulima kuweza kulima kwa kisasa zaidi. Na tunawakaribisha wadau mbalimbali, waandishi wa habari pamoja na makampuni mbalimbali ya kilimo na mifugo, ambayo yote kwa pamoja wakija Mlele wanakutana na mazingira mazuri ya uwekezaji, utashi wa kisiasa, lakini pia utayari wa viongozi kutoa ushirikiano katika halmashauri yetu kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuwa katika mazingira mazuri ya kufanya kazi hizo.
Na vile vile tuna wajasiriamali mbalimbali ambao wanazalisha bidhaa mbalimbali, lakini pia tuna kiwanda chetu cha nyuki cha uchakataji wa asali, lakini utengenezaji wa wine inayotokana na asali, lakini pia mishumaa na mafuta. Yote hayo yanatoka Mlele na wajasiriamali wetu wapo na wadau wakubwa wa ufugaji wa nyuki. Kama tunavyojua, halmashauri ya Mlele ni halmashauri ambayo inazalisha asali nyingi sana ambazo tuna export nje ya nchi. Kwa mfano, tuna masoko Oman, tuna masoko Marekani, tuna masoko Rwanda, tuna masoko Burundi. Yote hayo na Kenya. Wote hao wanakuja kuchukua asali ya Mlele na ni asali bora ambayo inatokana na misitu ya miombo. Kwa hiyo it's a natural, ambayo pia ikitoka asali katika misitu yetu, tuna kiwanda ambacho Mheshimiwa Rais aliruhusu fedha zitoke zaidi ya milioni 200 kujenga kiwanda kikubwa cha uchakataji wa asali ambao una TBS pia, lakini pia masoko ya kimataifa. Kwa hiyo niwakaribishe sana banda la Mlele, lakini pia utakutana na mobile fish pond, ufugaji wa samaki ambao tuna bwawa linalohamishika ambalo unaweza kutengeneza katika familia yako ukala chakula bora, asali pamoja na samaki, lakini pia mboga mboga. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika banda la halmashauri ya Mlele ujifunze mambo mengi ambayo yanaakisi mambo ambayo tunafanya mkoa wa Katavi. Karibuni sana na mjisikie nyumbani.
Kwa jina naitwa Philemon Mwita, ni afisa kilimo, umwagiliaji na ushirika. Hapa katika maonyesho ya Mbeya na mwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya Tanganyika. Katika halmashauri ya Tanganyika tuna shughuli kuu tatu: tuna kilimo, tuna mifugo pamoja na uvuvi. Tunakaribisha wananchi wote ambao wamefika katika maonyesho haya kuja kujifunza katika banda letu, ambapo tumekuja na wajasiriamali mbalimbali ambao wanasindika mazao ya asali, unga, mchele, dagaa pamoja na viazi lishe. Pia halmashauri ya Tanganyika ni maarufu katika kilimo cha mazao ya mpunga na mazao ya mahindi. Pia tunalima pamba, tunalima alizeti, tunalima zao la korosho, tunalima zao la tumbaku. Idara ya kilimo inachangia 50% ya pato la halmashauri. Takriban bilioni 1 milioni 500 zinatokana na zao la kilimo ambayo ni mazao mbalimbali ambayo yanachangiwa. Katika msimu huu wa kilimo tumezalisha mahindi tani 118,000. Pia tumezalisha mpunga tani 148,000 na mazao mengi yamesafirishwa nje na ndani ya nchi. Kwa mfano tumepeleka Burundi, Rwanda na Kongo. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wanakuja katika halmashauri ya Tanganyika kununua mazao. Asanteni sana na washukuru. Karibu katika banda la halmashauri ya Tanganyika mjifunze mbinu mbalimbali za uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kwa taifa